Mambo na karibu tena kwenye channel yangu, naitwa Mariam aka Missie Popular. Tuko kwenye gari tena, karibu sana na niko njiani naelekea Mikocheni, Atsoko ya Mikocheni kwa ajili ya kutengeneza hawa wa ndugu. Unaona kucha zangu zilivyokuwa. Kila nikisafiri huwa napaka rangi za gel. Lakini safari nimeshangaa rangi yangu ya gel haijakaa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimesika nayo kama wiki moja tu, wiki ya pili sasa hivi imeshatoka yote. Naelekea sasa hivi kwenda kuitoa ili niweze kubadilisha. Mvua mvua mvua. Anyways, nikiwa njiani naelekea kwenda kutengeneza kucha nikakumbuka swali la Flaviana Matata ambaye aliuliza kuhusiana na namna ya kutunza kucha. Sasa mimi mtu ambaye anatengenezaga kucha kila wakati ni Atanas wa Atsoko. So twende pamoja. Ngozi yangu inawasha balaa, yani sijaelewa kwamba ni allergies zinazingua au ni nini. Tangu mwezi wa 12 umeanza napata flu za hapa na pale, kifua, ngozi inawasha. Sasa sijui ni allergies kwa sababu si watu wengine wenye asthma napo allergies hazikatizi. Anyways, tuongelee kucha leo, twende pamoja mpaka Atsoko tuongelee kuhusiana na utunzaji wa kucha. Siri ya mtu kutunza kucha ziweze kuwa na afya, zisiwe zinakatika katika.
Pake gel. Mimi nishamshauri mtu ikamsaidia.
Gel tu.
Kweli nakwambia, alikuja mtu ana kucha fupi.
Mbona mimi napaka gel kila siku lakini bado zinakatika?
Unatakiwa ubadilishe kila baada ya wiki 2.
Hii hapa nabadilisha wiki mbili hazijafika.
Ila mimi sijajua ulikuwa unafanya shughuli gani. Mbona mwanzoni lakini zilikuwa zinakaa muda mrefu. Hujafanya kazi yoyote ile.
Sijafanya chochote kile, serious, sijafanya kazi yoyote ile.
Zilikuwa zinatoka zenyewe.
Zinakatika tu zenyewe na hizi zinatoka zenyewe.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unakaa nazo muda gani? Wiki 2 ulikuwa unafikisha hapo.
Nilikuwa nafikisha wiki mbili na zinakuwa hazijatoka kabisa, yani wiki mbili hiyo kwamba nikija ni kwa vile zimepanda tu sana, lakini sio zimechomoka chomoka.
Mimi bwana, kuhusu swala la kutunza kucha, kuna mtu alikuja hapa nikamshauri awe anapaka gel. Kutokana na maelezo ambayo niliyasoma kwenye kitabu. Kwa upande mwingine inakuwa inatumika kama dawa ya kucha vile, kama hizi nail hard na sijui nini. Kwa ukipaka mara kwa mara, ukakaa nayo kwa muda wa wiki 2, ukatoa, ukabadilisha. Yaani ukifanya hivyo kama mara 3 mara 4, alafu unakuja unazipumzisha kama wiki hivi, wiki 2, alafu unaendelea na hiyo.
Kwa hiyo kuna kupumzisha kucha hapo na maana mimi napo kupumzisha sipumzishagi sana.
Uwaga ipo hiyo.
Ni bandika bandua.
Uwaga unapumzisha.
Kuna kipindi nilikuwa napumzisha lakini siku hizi nipiga bandika bandua.
Basi wanashauri pumzisha muhimu kama wiki 1, wiki 2 hivi. Unaendeleza tena, unafanya kama mara 3, mara 4, mara 5 unapumzisha hivyo. Sio ile mara kwa mara, mara kwa mara unapumzisha, ile inakuwa sio nzuri kiafya.
Na kwa mtu ambaye hapaki rangi sasa,
Kwa mtu ambaye hapaki rangi.
ambaye hiyo nani gel rangi yeye hapaki, yeye anachokifanya ni nani peke yake.
Njia nyingine ya kutumia ili afanye kucha zake ziwe ngumu, ziwe zinakuwa faster, ziwe katika hali nzuri. Zipo nail hardener kibao tu zinauzwa. Nail hardener zipo. Mbona watu kibao wanatumia hizo?
Haya.
Hapa pia tulikuwa nazo sema zimeisha za Luro na zinasaidia. Kuna wengine wanakulaga kucha zinawasha kabisa.
Anti nail bites. Yaani kwamba uking'ata unawasha mdomo?
Hii hapa. Tulikuwa nishaisahau.
Anti nail bite. Dawa ya wanaokula kucha. Kuna vitu vya asili ambavyo mtu anaweza akatumia kusababisha kucha zikawa na nguvu.
Hapo labda kwenye chakula ise.
Chakula ni kula chakula cha afya bora, nani sijui nini, lishe bora.
Hapo unakuja kwenye vyakula vyenye madini ya calcium. Ndio yanasababisha kucha zinakuwa na afya.
Okay. Kwa hiyo let's say tumepata majibu kutoka kwako.
Yeah.
Namba 1 amesema chakula, kula chakula chenye calcium. Namba 2 kutumia rangi za gel original.
Original. Sio fake.
Na namba 3 ni kupaka nail hardener.
Unapata nail hardener.
Thanks Flavi, I hope kwamba majibu hayo yamepatikana kwako na wengine wote ambao wanauliza maswali kama lako. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia series zangu za kwenye gari, series za kwenye foleni, Series za mtaani. Victoria Mwanzeva uliuliza kuhusiana na namna gani ya kutengeneza malengo ya mwaka katika ile swala linapokuja la New Year's Resolution. Kwa hiyo tutaongelea hiyo, tutaenda tunajibu maswali moja baada ya nyingine kutokana na namna yanavyoendelea kuja, na kama bado hujajibu tafadhali nenda kwenye Instagram page yangu, ni Missie Popular, ingia alafu nijibu, je, unataka tuongelee jinsi ya kufanya kitu gani? Mpaka siku nyingine tena, shukrani kwa kusubscribe. Bye.